Usiwahi tamani kuoleka ama kuoa mtu ambayo anataja mambo ya uganga kwa ulimi yake. Nadhani saa hii munaona. Nimeshangaa. Mganga ametabiri kifo ya nani? Kifo ya OCS. Mimi nimeshangaa. Kama mganga anaambia OCS apeleke mtoto Kongo. Tom, make sure umechukua bibi ya huyo OCS. Kama umejua mali yako. Tit for tat is a fair game. Chukua bibi yake. That's the only option. Take the wife. Sina Dave. Chukua Chorea's wife. Lakini umuhimu, chukua. I'm talking to Tom. Take OCS wife. Sisi hatutaki ujinga. Mtu amefukuzwa kazi, ambaye tena amenunua bunduki. Ati anasema hiyo siku atapata, hiyo siku ya vita watu watapigana kweli kweli. Atapotea na watu wengine. Jaribu. My friend, try. Lakini Tom, mimi nafurahia mazuri kweli. Mazuri, najua naona uko na akili sana. Na hii akili yako itasaidia Tom kupata mtoto yako, kupata mtoto yake before atolewe kidney. Unaona hivyo venye unapata huyo jamaa mahali popote unamfuata. Hakikisheni nikue kwa group mob. Kwenu kwa group mob. Mkisha kuwa kwa group, attack this guy, watu wauane. Tom si yuko na bunduki, achukue ofisa kama sita. Ama nyinyi mjui kuepa risasi. Akirusha, mwache arushe yake yote. Hiyo bunduki kidogo na yeye inabeba tu 12 bullet. Pule bullet zile ndogo ndogo zaidi. Ama 24, lakini yeye sibeba 24. Hiyo haibebi 24. Anabeba kama 12. Akisharusha zote, chukua huyu jamaa mfunge. Mfungeni huyu jamaa na mumpige. Akishatoa mtoto wa Tom, huyu jamaa auliwe. Because bila kuua huyu jamaa, mambo bado itakuwa ngumu sana. So ingekuwa sawa kama huyu jamaa angeuliwa. Because is the causes of everything. Yeye ndiye alidhulumu Grace. Dave, unajua hataki wale wanadhulumu wenzao. Dave akafuatilia, akafuatilia. Imezaa mambo mengi. Hii kesi ya Grace imeleta mambo mengi sijaiona dunia nzima, changu chungu mzima. Lakini I know and I hope everything will be fine, everything will be okay, na kila kitu itaenda sambamba, na kila kitu itakuwa sawa. Otherwise, my good fans,